Nyie ambao mnahangaika na waganga wa online, ehe, mko ughaibuni lakini mnahangaika na waganga wa online. Sasa mwenzenu kimemramba, mwenzenu kimemramba kutokana na hao waganga wenu wa online. Jamani, kwani tusirizike na riziki unayopata hicho hicho kidogo? Kwani usirizike nacho eh? Mungu amekujalia umepata nyumba, madamu hana mdomo, madamu anakulipa pesa yako vizuri, unakula vizuri, unalala vizuri. Changamoto kwenye kazi iko sehemu yoyote na kazini kokote pale kunakuwa kuna changamoto. Leo hii unatafuta mganga online aende akakurogee madamu wako, eti ndo awe anakusikiliza wewe kila siku. Yaani eti akusikilize kila utakachomwambia akusikilize. Ukimwambia kuongeze mshahara akuongeze. Jamani, tafuteni njia nyingine ya kujiongezea vipato vyenu kama mnaona mshahara mnaolipwa na Waarabu hauwatoshi, lakini kusema kwamba mnawaloga huku hamjui wenzenu wamelalia ubavu gani, mnaumbuka kama hivyo. Mwenzenu kaumbuka, mwenzenu kaumbuka, kasharudishwa kwao, kakutwa na vitu akiwa ndo anafanya process za kumloga madamu wake, na akiwa anaambiwa atume kila kitu. Kwa hiyo kaambiwa atume picha, kaambiwa atume majina ya baba, kaambiwa atume majina ya nyumba nzima. Kwa hiyo wamemkuta. Mtoto wa huyo mama alienda kumuomba simu. Kuna kitu alikuwa anaangalia, ile kwenda kuangalia Hamad kuangalia meseji ya kwanza inaingia WhatsApp, yule mtoto wa madamu kaifungua kakuta ni matunguli yapo, meseji ya mganga imeingia, matunguli kibao. Mpaka sasa ninavyokuambia yule bibie karudishwa Tanzania, karudishwa kwao, yupo hapo Dar es.